Katika Yesu wa kupewa sifa na heshima na kuabudiwa Bwana. Tunakukaribisha Bwana Mwokozi.
Baba
Mungu wa kupewa sifa na heshima Bwana. Wewe tu Kristo Mwokozi. Nanyenyekea mbele zako Bwana. Tunanyenyekea chini ya mkono wako wa Baba yetu. Tunasema ni wewe tu Bwana. Tunasema ni wewe tu Mwokozi. Jina lako litukuzwe na kuabudiwa Bwana. Jina lako litukuzwe na kupewa sifa Bwana. Ni wewe tu Mwokozi. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Jehova aliye juu sana. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunakukaribisha Mwokozi katika ibada hii. Tunakukaribisha Jehova katika ibada hii Bwana. Nahitaji kuona mkono wako Yesu. Ukituhudumia na kusema nasi Bwana. Jina lako litukuzwe Mfalme. Jina lako litukuzwe Baba wa milele. Jina lako litukuzwe Yesu Kristo. Wewe tu Bwana. Hakika wewe tu Bwana.
Maana unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Karibu baba, hebu mshangilie.
Jamani, nilikuwa nataka kusema tu kwamba wakati anapotembeza hii kamera, si kamera, kuna viti vingine viko wazi, inakuwa ni vizuri sana anapokuwa anapiga alafu mkekaa sawa. Sasa anapochukua hali fulani, kiti kimoja kinabaki wazi pale kwa. Sasa kija kuangalia huko mitandao anashangaa, mbona hili kanisa watu wengi, lakini viti vimekaa hali fulani, mnaonaje? Wazi hiki hapa moja, mbili, kile kile cha kati. Ni lengo hili hapa, hii hapa anaishika kamera. Unaonaje leo ukionekana alafu mchungaji akawa anatazama mtoto wangu yuko wa kwanza, huyu wa kwanza, anajisikia raha sawa. Kwa hiyo naomba kiti kama kiko wazi mzibe zipe. Kimoja kiko hapa. Samahani sana. Hata hivi nimepunguza mafuta, mwinjilisti huwa anataka hivi. Nimepunguza mafuta, huwa namsikiliza mchungaji. Sawa. Unanielewa vizuri eh? Alafu kule mwishoni kule. Yaani hewa fulani hapo mnapopumuana hewa huwa inataka hata hewa. Sawa, kule nyuma kule. Mazingira tu ya hewa mnapovutana hewa. Unaonaje mkakaa mbalimbali inakuwa ni vizuri hasa kina mama. Eh? Alafu hii njia kunakuwa na upana mkubwa sana. Hata ukikaa kama hata kanjia kawe kadogodogo tu hivi. Mnapita. Lakini mnakuta nyuma mnajazana. Alafu mzee hata kama anapotaka weza kuleta chakula, analeta chakula, mnashiba, mnanenepa, kuna vitu Mungu anavifanya. Sawa kina mama? Tubadilike jamani. Anakuja mgeni hapa anakuta watu kama namna gani sio? Nakushukuru dadangu, nimekuwa na upeo sawa. Hata hapa nimepunguza mafuta. Hata mchungaji nikishika shati siku moja niko kule mchungaji mmoja. Nikamwambia wewe, mimi hapa tai nashika mafuta. Akasema kwani unasemaje? Mbona hujasoma? Nikamwambia mimi nachukua sayansi ya juu. Nachukua sayansi ya juu. Niliongea mambo mengine mpaka nikakaa chini. Sawa? Nasikia? Nimekuja nataka mnenepe. Hata mzee anapokaa hapa, unachukua kitu. Kuna vitu viko juu sana. Unafunuliwa vitu vingine hata siku unapoondoka. Kwamba mimi leo naondoka nakuja kumwaga mchungaji. Unaaga kabisa kwamba tunashika huko unaenda kulala hiyo jumla hiyo. La, mtoto wangu alikuja bwana, akapitia hiki na hiki bwana. Mambo ya kiulimwengu wa roho kuna vitu vikubwa sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amani ya Yesu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ya shemasi, lakini nashangaa hayo yanazungumzwa sasa. Mimi naomba ninapokuwa nainuka mimi sihitaji mambo mengine yaendelee. Amina. Bwana wabariki sana. Basi tunamshukuru Mungu. Jambo moja tu ambalo nataka kusisitiza wakati huu ni ombe. Jioni ya leo ninahitaji kukutana na vijana wote. Tumekuwa na vipindi viwili vimeshapita tangu nilipotangaza. Nashangaa kuna vijana wengine wanapuuza. Ikiwa wewe ni kijana, nilikwambia tukutane hapa, unabaki nyumbani. Tafadhali naomba hilo nisirudie tena, naomba tuwepo hapa. Ibada ya jioni ya leo nitakuwa na nyie hapa ndani, vijana wote.
Wale ambao nilianza nao na mpaka naendelea nao. Utashangaa mimi ninapokuagiza unafanya ya kwako. Ni utovu wa nidhamu. Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu. Hilo moja tu kwa mchana wa leo. Twende kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza tena kwa neema na baraka, kwa kuwa hakika yake wewe ni Mungu wetu unayetupenda kutuhudhurisha tena mchana wa leo mbele zako. Naam, tunajinyenyekeza sasa tunapoingia mezani pako, tule na kunywa chakula kishukacho kutoka kwako juu, ambao ni neno lako. Neno lako ni mkate wa uzima, ni maji yaliyo hai. Ulisema anywaye maji haya hataona kiu tena. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya yote na kwa ajili ya kutaniko lako la watoto wako hawa. Naomba neema yako juu yao Bwana, ukawabariki Bwana, ukawaponye Bwana, ukawatie nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kawahudumie sawasawa na apendavyo yeye. Asante Bwana, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wote tuseme amen, amen, amina. Ujumbe unasema mtu na imani katika wokovu. Mtu na imani katika wokovu. Yaani mtu wewe binafsi na imani ulionayo inatendaje kazi katika wokovu. Twende kitabu cha Warumi ile sura ya 10. Imani ni kitu gani kwanza? Warumi sura ile ya 10, soma ule mstari wa 17. Maneno ya Mungu yanasomeka vizuri pasi. Imani chanzo chake ni kusikia. Mtu mmoja asome hapo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Nisikilize, hakuna kitu ambacho mtu atakifanya pasipo kusikia. Haleluya! Mtu akisikia kitu fulani, ndipo mtu anajenga imani juu ya hicho kitu, ndipo anaweza kwenda kukifanyia kazi. Sasa imani tunayozungumza hii ya Yesu Kristo, hii ya kwenda mbinguni, ni ile inayotokana na neno la Kristo, sio vinginevyo. Haleluya! Zipo imani nyingi mbalimbali, imani ambazo zinatumiwa kwa namna mbalimbali, lakini tunachozungumzia ni imani ya kumwamini Mungu kwa njia ya neno la Kristo, kama tulivyosoma pale. Kurudi nyuma, anasema kila amwaminie hata tayalika. Kwa tunazungumza imani ya kumwamini Yesu Kristo, kwamba ikiwa wewe umeamua kumwamini Yesu Kristo, basi uamini kupitia neno la Kristo. Haleluya! Neno la Kristo, sio maneno ya watu, sio hekima za watu, sio maarifa ya watu. Watu wengi wamechukuliwa, hata Biblia imesema kwamba msichukuliwe na elimu za watu bure. Hello. Kuna watu wanakuja na elimu mbalimbali kiujanja ujanja tu, akuchukue, akufanye kuwa mateka, akutumie apendavyo yeye, lakini akiwa amekuaminisha kwa maneno fulani fulani. Lakini leo nataka nikwambie, ikiwa unaamini neno lolote katika kumwamini Yesu, basi liamini neno. Haleluya!
Amen.
Sema amini neno, liamini neno.
Amini neno. Liamini neno.
Ukiliamini neno la Mungu hili, yaani Biblia takatifu, hiyo pekee ndio itakufanya wewe uwe mshindi katika kila hatua, na lisichanganywe na kingine chochote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini hiyo imani ni kitu gani? Ebrania 11:1-6. Hiyo imani ni kitu gani? Ebrania 1 hadi 1, 11:1 hadi 6. Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
bayana ya mambo yasiyoonekana.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa
Kwa imani tutafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
kwa neno la Mungu, hata vitu vyote vinavyoonekana
Hata vitu vyote vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu
havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana.
vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akitenda. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho kabisa anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwamba kama unataka kumpendeza Mungu lazima kwanza uamini ya kwamba Mungu yupo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwamba yupo, ya kwamba anaweza kufanya mambo fulani hivi yasiyoonekana kwa macho yakawa yapo na yakadhihirika. Haleluya, haleluya. Yaani mimi nikisema hivi, ninaamini hapa juu pana mtu amesimama, amen, na ananitazama na anakutazama na wewe, naamini hivyo, na najua ya kwamba nikimwambia kitu atende, atatenda kwako. Haleluya. Ni imani, na kwamba tunaamini anatenda, tunaamini kwamba Mungu yupo, na kama tunaamini kwamba Mungu yupo, basi tunaamini hata yale tunayomwambia ya kwamba anatenda. Haleluya, ya kwamba anakutendea. Hilo ndio tunaloliamini, na kila mtu anatakiwa kuamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji kuona kwamba kuna mtu anaamini ya kwamba Mungu yupo lakini hawezi kutenda mambo mengine. Hello. Haleluya. Kuna watu wanaamini kwamba Mungu yupo, na niseme kwa ujumla watu wengi wanaamini ya kwamba Mungu yupo, lakini katika utendaji tunapishana. Wengine wanaamini Mungu anaweza kutenda mambo fulani na mengine hawezi kutenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikiwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maana yake ni kwamba hata yale ambayo unayaona hayawezekani kibinadamu, lakini kwa Mungu ujue ya kwamba yanawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata maisha haya tunayoyaishi, tunayaishi kwa imani. Ni wale tu ambao wanakwama katika maisha ni kwa sababu wanaona kwamba kuna vitu haviwezekani. Lakini hawa ni wape pole, kwa sababu wanaikwamisha imani yako, na saa nyingine unajikwamisha mwenyewe katika imani yako. Unapokuwa unaamini ya kwamba Mungu yupo, lakini unamuwekea mipaka kwamba katika hili Mungu hawezi, ila labda hili. Kuna watu wanaamini fedha kuliko Mungu. Kuna watu wanaamini vitu vinavyoonekana kuliko Mungu. Lakini Biblia imesema wazi ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya vitu visivyoonekana ya kwamba vipo. Haleluya. Mimi na wewe leo Bwana anataka kuturudisha sasa kwenye msingi wa imani. Uamini katika vitu visivyoonekana. Ujenge imani katika vitu visivyoonekana, sio vinavyoonekana. Yaani mpaka upate hela ndio useme kwamba aye Mungu ametenda, oh Mungu amenipa. Na kuna watu wanaombaga, unaweza kukuta mtu anainama kumwomba Mungu, anasema Mungu naomba unisaidie, unipe hela, wakati ameona kuna hela inakuja kutoka mahala fulani. Hiyo sio imani. Hello. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka imani itende kazi, Uwe na uhakika. Ndiyo maana tunapoomba kwamba ninaamuru ugonjwa ulioko ndani ya mtu huyu uondoke, bila kumpa kidonge, bila kumpa nini, bila kumpa nini, ugonjwa unaondoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani, lakini sio imani inayosema kwa jina la Yesu ninakuombea ugonjwa huu uondoke, halafu kuchukua mafuta kunywa, halafu chukua maji kunywa, halafu hiyo sio imani. Hello. Haleluya. Imani ni kukubaliana ya kwamba jambo hili linavyolitamka inaenda kutendeka, ya kwamba linaondosha, ya kwamba linaumba. Biblia inasema kwa imani tunaamini ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa vitu ambavyo havikuwepo, lakini Mungu akatamka, iwepo miti, miti ikawa. Hello. Wawepo wanyama, wanyama wakawa, wakaonekana kwa macho sasa, lakini hawakuwepo katika hali ya kawaida. Kwa Mungu mwenyewe alitengeneza vitu ambavyo vilikuwa havipo kwa macho ya kawaida, lakini vikadhihirika kwa macho ya kawaida. Na sisi Bwana ametuona ni miungu wadogo. Kwa imani umba kitu. Hello. Haleluya. Una uwezo wa kuumba kitu kwenye maisha yako kwa kinywa chako, kwa kuwa wewe ni sehemu ya Mungu. Maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hello. Haleluya. Na sisi tunaamini ya kwamba mtoto wa mbuzi ni nani? Mtoto wa nyoka ni nani? Mtoto wa simba ni nani? Sasa kama ndivyo ilivyo, waliozaliwa katika Mungu hao ni wana wa Mungu na ni miungu wadogo. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo amini, fanya vitu ambavyo havipo kwa macho ya kawaida vidhihirike kuwa vipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio ushindi wa maisha yako, na ndio kufanikiwa kwa maisha yako, na ndio kudumu kwa imani yako, na ndio kuendelea kwa imani yako. Haleluya. Ijapokuwa zama za sasa watu wameiweka imani, wameiwekea kwenye mipangilio. Usipofanya hivi haiwi hivi, usipofanya hivi haiwi hivi. Hiyo sio imani, hizo ni taratibu, hiyo ni mipango. Biblia inasema ni maandalio, lakini imani inatekeleza katika vitu visivyoonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Visivyoonekana vionekane, vio waziwazi. Hiyo ndio imani. Hello. Haleluya. Tunapotamka tunaenda kufanya jambo fulani kwa gharama ambayo yani wewe unatoka wapi? Kwa hiyo unasema naenda kufanya. Haleluya. Naenda kulima shamba la gharama ya shilingi milioni 3. Lakini hujui milioni 3 utaitoa wapi? Amen. Wewe unaweka tu muda. Kama nataka nikalime shamba linalogharimu milioni 3 mwezi fulani. Lakini hujui utatoa wapi? Na wewe unaendelea kuandaa mazingira yako ya kufanikiwa. Unashangaa Bwana ametekeleza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hatua kwa hatua unashangaa zile milioni 5 zinaanza kukuja. Mara ya kwanza inakuja 200,000, mara ya pili inakuja 300,000, mara ya kwanza inakuja 500,000, mara hiyo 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 mara imeshafika milioni 3 na kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jenga imani ya namna hiyo. Jenga tumaini la namna hiyo. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Imani ni bayana ya vitu visivyoonekana, sio vile vinavyoonekana. Shida ni mama. Jenga imani katika vitu visivyoonekana. Usihangaike na vitu visivyoonekana. Biblia inasema vinavyoonekana ni vya muda. Haleluya. Haleluya. Vinavyoonekana ni vya muda mfupi, lakini visivyoonekana vyadumu milele. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo wewe unapojenga imani katika vitu visivyoonekana, una uhakika wa kuwa na maisha marefu katika imani kuliko wale wanaojenga na vitu imani katika vitu vinavyoonekana. Hao ni wa muda tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wewe ukiamini kupewa hela utapewa 10,000 itaisha. Hello. Haleluya. Lakini ukiamini kupewa mradi Mradi utaendelea. Ukiamini kupewa ufahamu, ufahamu utaendelea. Amen. Kuna misemo mbalimbali ambayo inajenga mambo ya imani. Inasema hivi, ukienda kwa mvuvi usiombe samaki, omba ndoana. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mvuvi anasema usiombe samaki, omba ndoana itakayokufanya uvue. Ukiomba samaki atakupa samaki mmoja. Ukiomba ndoana unaweza kuvua samaki zaidi ya mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo imani inavyotenda kazi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukienda kwa tajiri mwenye pesa nyingi, usiombe hela. Usiseme tajiri, naomba nisaidie hela. Hello. Hata akikupa milioni 1, hiyo milioni 1 itapotea tu, itaisha. Lakini mwambie nipe maarifa uliyofanikiwa mpaka uwe tajiri. Ulifanya fanyaje mwenzangu? Mbona elimu yako ni sawa na mimi, lakini mbona wewe una hela kuliko mimi? Omba maarifa, maarifa ile itakaa, itadumu. Hiyo ni bayana ya vitu vinavyoonekana, hali ikawa dhahiri, ikakusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Haleluya! Imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi hapa mtu mmoja alisema neno moja alafu nikacheka. Akasema hivi, nilimsikia kwenye mtandao. Akasema hivi, ikiwa hela zote za Tanzania hii zikusanywe ziwekwe mahali pamoja, yaani zote matajiri wote wakusanye mapesa yote wayakusanya waweke mahali pamoja, halafu zile pesa zianze kugawiwa sawa. Yaani kama tunaona hapa ndani tulivyo, hela zetu zote, wewe una shilingi milioni 1, milioni 2, milioni 3, 500,000, ngapi, kusanya pamoja, tuzirundike hapa mbele, alafu tukishazirundika tuanze kugawana, kila mtu sawa. Amen. Kama ni 10,000 10,000, basi kila mtu achukue 10,000 10,000. Kama ni 100,000 moja, achukue 100,000 moja, kila mtu aliyekuwa nazo, asiyekuwa nazo. Haleluya. Wale matajiri na wale masikini wawe na kiwango hiki kimoja. Wakikaa na hizo hela walizogawana ndani labda ya miezi 6 au miaka 2, nataka nikwambie, waliokuwa matajiri watarudi kuwa matajiri na waliokuwa masikini watarudi kuwa masikini hivyo hivyo. Kwa nini? Utajiri sio kitu kinachoonekana. Hello. Hallelujah. Utajiri ni kadri unavyofikiri, unavyopanga. Kufanikiwa ni vile ulivyo hapa kwenye ufahamu wako. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Ndio maana wakati wewe unalia umasikini, wakati wewe unalia ni hakuna hela, wakati wewe unalia hali hii ni mbaya, wakati unalia sema hapa tulipo ni ukame, wengine hapo ndio wanafanikiwa, wanapata hela. Bwana Yesu asifiwe. Wanajenga na kujenga. Hallelujah, hallelujah. Badilisha ufahamu, badilisha imani. Amini katika vitu visivyoonekana. Haleluya. Pale kama umekaa mahali pakame, umekaa mahali pa jua kali, sikiliza, sema hivi, katika jua hili Bwana fanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanapata hela nyingi kutokana na ukame. Hello. Haleluya. Haleluya. Yaani watu wengi wanatajirika, wanakuwa mabilionea kwa sababu wamepaendea mahali pakame, pasipo na maji, pasipo na chochote, wamepaendea hapo. Lakini ufahamu na imani imewaambia fanya hivi ili uweze kufanikiwa katika mazingira haya haya ya ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja akaniambia, ili ufanikiwe, sikia hii, ili ufanikiwe katika maisha yako, usiende mahali palipofanikiwa. Amen. Amen. Usiende kukaa kwa matajiri. Unakaa kwenye matajiri unasema, na mimi hapa hii nchi ni ya matajiri. Ngoja na mimi nikae. Nakwambia utabaki kuwa masikini kama ni masikini. Haleluya. Haleluya. Ukiona unahitaji kufanikiwa, mtu mmoja akaniambia, mahali penye shida kimbilia hapo, halafu tafuta namna ya kutatua hiyo shida iliyoko hapo. Unafanikiwa. Amen. Amen. Usikae hivi na yani, mbona hali mbaya, uchumi ni mbaya. Sikiza, mtu wa Mungu, ukitaka kufanikiwa kwa imani, siku zote tafuta kipi hakipo.
Imani si kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa wewe tafuta kipi hakipo kwenye maisha yako unapoishi pale kwenye nyumba, kwenye mazingira ya kwako. Kama ni hapa kwetu Ruaha Darajani, tafuta ni nini adimu. Amen. Nini adimu? Nini hakipo? Nini watu wanatafuta kwa shida? Wewe utatue hiyo tatizo, unakula. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakaa unalia, tumia imani. Bwana Yesu asifiwe. Jenga katika vitu visivyoonekana ili ufanikiwe. Haleluya. Hii nakwambia kweli, popote unaposikia, imani ni bayana ya vitu visivyoonekana, kuwa na uhakika navyo, sio vile vile onekana. Wewe unaona wenzako wanauza maandazi, unasema kumbe hela iko kwenye maandazi. Kwani watu wanakula maandazi tu? Hello. Haleluya. Haleluya. Alafu hata nyumbani kwako watu wanabadilisha muro, si ndio? Nataka nikwambie, watakula maandazi watachoka. Watahitaji kitu kingine na watauliza, hivi hakuna kingine hapa? Hakuna kingine hapa. Sasa wewe uwe na hicho kingine. Hello. Haleluya. Wewe uwe na hicho kingine ambacho vitu vyote vimejaa, la hicho kingine hakipo. Wewe uwe sababu ya hicho kingine, maana imani ni kuwa na hakika na vitu vilivyoonekana na ni bayana ya vitu hivyo. Hivyo ndio vitakutengenezea kufanikiwa. Haleluya. Mbaya sana wewe ukibaki na maombi ya kukemeaga pepo unayoijua iko mahala fulani, una hasara. Hello. Haleluya. Yaani kila siku unakemea pepo iliyoko kwa mama, kwa Jovita. Kwa jina Yesu, pepo toka, wakati unajua iko kwa Jovita, umepata hasara. Haleluya. Kemea pepo usiyojua iko wapi, inayopita mahali ambapo wewe hujui. Haleluya. Kama umeshaiona umeshashinda katika hiyo. Haleluya. Haleluya. Kama umejua shida iko wapi, umeshaishinda hiyo. Shughulika na ile usiyoiona inayokufanya wewe ushinde kuendelea mbele. Ile usiyoiona ndio shughulika nayo hiyo. Unakaa unaangalia kila siku na feli, kila siku na feli mambo ya imani, kila siku na feli. Hivi kwa nini, jiulize, kwa nini na feli? Yaani unaanza kuangalia kitu ambacho hukioni, ndio ushughulikie hicho. Ila una dalili tu kuna vitu vipo. Shida iko wapi? Kwa nini iko hivi? Anza kushughulikia hivyo vitu. Utashinda, utavuka, utamuona Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni shida kweli tunapoishi maisha ya kukopi. Yaani unaangalizia kwa mwenzako, hutaki kutengeneza ya kwako, unaangalizia tu ya mwenzako. Mpaka imani watu wameangalizia za wenzao. Sikiliza, una hasara. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mpaka kunena kwa lugha watu wanaanza kukopi kwa wenzao. Nimshangaa binti yangu mmoja siku moja, binti yangu ni mmoja. Binti yangu namfahamu, sasa hivi amesafiri kidogo. Anapiga magoti, anaomba, ananena kwa lugha, lakini za watu fulani nao wafahamu ndani. Haleluya. Usiwe kama mtoto mchanga. Tumia imani. Mwambie Bwana hivi hawa ambao wanaomba mpaka wanafurika, mpaka wanatoa na kamasi, mpaka wanalia machozi, wanatoa wapi hiyo? Na mimi naitaka hiyo hiyo. Haleluya. Ishuke ya kwangu. Haleluya. Ishuke ya kwangu, utapokea. Maana unataka kisichoonekana. Unajua nashangaa kuna watu wako ndani kanisani miaka na miaka, lakini wako tu. Paulo aliuliza siku moja, mlipokea Roho siku mlipobatizwa? Akasema nini? Nini roho? Roho ndio nini? Mbona hata kusikia hatujawahi kusikia? Nini hasa? Kwa mtu nakaa ndani ya imani muda mrefu, lakini hujui mambo ya rohoni. Ni kwa sababu nashughulika na mambo yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya, haleluya. Ukiona kuna vitu vizuri, amini kwamba hivyo havijapita vizuri ambavyo havijaonekana. Mtu hajanielewa. Sikilize, nimesema hivi. Ukiona unaviona vitu vizuri vizuri, unaelewa? Yaani unaviona vitu vizuri vilishatokeza na watu wanavitumia na vipo. Elewa kwamba kuna vitu vizuri ambavyo havionekani. Wewe tafuta hivyo. Tafuta hivyo. Mwambie nimeona watu wako wale vizuri. Nimeona tabia ya watu wazuri. Nimeona wazuri. Lakini mimi nataka wazuri kuliko hao, vizuri kuliko hivyo, vyema kuliko hivyo. Kila kitu tafuta kilicho kisichoonekana, ili Bwana kuletea special kwa ajili yako, maalum kwa ajili ya wewe. Utashinda na utafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya vitu visivyoonekana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Somo linasema mtu katika imani, mtu na imani katika wokovu. Sasa nilizungumzie neno wokovu. Fungua kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 8. Wokovu tunaopataje? Huo wokovu unakuja kujaje kwako, ambao unaolingana na imani ile inayosema ni kuwa na hakika na vitu visivyoonekana, bayana ya mambo yasiyoonekana, wasiwasi. Hebu mtu anisomee hapo Waefeso 2:8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amen. Amina. Kwa maana tumeokolewa kwa neema, haikuwa kwa njia ya wewe kujitahidi kokote kule. Amen. Ni kipawa cha Mungu. Sikiliza, wewe kuwemo humu ndani katika ibada siku ya leo, usije ukasema ni bidii yako. Haleluya, haleluya. Usije ukamdharau mwingine kwamba angalia yule hata ibada hafiki, ukasema ni nguvu yako. Hapana, ni kipawa cha Mungu. Mungu amekujalia hayo. Ulikuwa na sehemu fulani ya kitu kinachoitwa imani. Amen, amen, amen. Tangu jana juzi ulisema Mungu, kesho kutwa nitafika katika ibada. Halafu Bwana amekuwezesha kufika katika hii ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanajivunia vile walivyo navyo, kana kwamba ni bidii yao iliwasaidia kuwa navyo. Sikiliza, unajidanganya. Halo. Kwani ni wangapi wenye hela lakini hivyo ulivyo navyo hawana wenyewe? Kuna watu wanajivuna, niko kazini kwa sababu ya akili zangu, nilisoma vizuri, nilisoma sasa nina kazi. Pole. Nataka nikwambie, sio kwa sababu ya akili uliyo nayo. Wangapi wana maelimu yaliyokuzidi lakini hawana kazi? Fikiri vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Unasema mimi nakwambia nina bidii ya kufanya kazi. Angalia nimefanya na kazi na sasa hivi na hela nyingi. Na sikiliza, kwa ngapi wana nguvu kama wewe mwenyewe, lakini mpaka hapo walipo hawana chochote. Ni neema. Sema ni neema. Ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Haitokani na namna yoyote ya bidii yako. Ulichokuwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni imani ya kuwa na hakika na kile kisichoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi nitasoma halafu nitakuja kupata kazi, kwamba mimi nitalima halafu nitavuna, kwamba mimi nitafanya biashara halafu nitapata wateja. Hiyo tu ndio imekusaidia. Sema amen.
Sio kinginecho, ni neema, ni neema, sio bidii yako. Hello, haleluya, haleluya. Ni neema ya Mungu, haitokani na juhudi yako wewe. Neno la Mungu linasema Bwana asipolinda mji, wanaolinda hata wakikesha usiku kucha wanakesha bure. Haleluya, amen, amen, amen. Yaani kama Mungu mwenyewe hajaamua kusimamia jambo lako, hata ufanye bidii haliwezi kufanikiwa. Usijivune kwa yale uliyo nayo, usijione ndio mwenyewe kwa yale uliyo nayo, kwamba kwa sababu hii ni neema tu umekuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wamejivuna sana katika mambo walio nayo, wakamsahau na Mungu, wakidhani kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya uwezo wa fedha, kwa sababu ya nguvu zao, madaraka yao, wakafanya mpaka vitu vinavyopitiliza. Sikiliza, ni neema, ni neema. Usiichezee neema hiyo,
Amina.
usifanye vibaya katika hiyo neema. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Na hii neema haiji imelingana, haiji ikiwa iko formula, yani iko uniform hivi. Hasha, kila mtu anapokea kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapokea kwa namna yake, kwa kadri ya kuamini kwake. Hiyo neema hiyo inakuja kwa kadri ya kuamini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu soma maandiko yafuatayo. Fungua Efeso sura ya 3 mstari wa 7 na Efeso 4 mstari wa 7 vile vile. Somea maneno yote kwa pamoja.
Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu iliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uwezo wake. Sura ya 4 mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Amina. Kila mmoja alipewa kwa kadri ya kipimo ambacho Kristo alileta kwake. Hiyo neema hiyo. Lakini kadhalika Kristo hafanyi hewani. Unielewe vizuri hapo. Usije ukasema sasa nitakaa au Kristo atafanya tu, maana ni neema, atafanya tu. Sikiliza, hafanyi hewani. Anasema katika maandiko yake, kila aliye nacho ataongezewa, na yule asiye nacho hata kile ambacho nadhani anacho ananyang'aa. Amen. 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 Kwa inachokupasa ni wewe kuijenga imani katika vitu ambavyo najua ya kwamba Bwana atafanya jambo kupitia hivi. Uweke imani iliyo thabiti katika hivyo, useme naamini Bwana. Hello. Kwamba katika hali hii pia utaninyanyua, kwamba katika hali hii Bwana utanivusha, ili Mungu aweze kuweka kadiri ya unavyoamini. Amen. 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 Ili Bwana aweze kukuokoa kwa kadiri unavyoamini. Ukiamini kidogo ndicho utakachopokea. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Maana Biblia inasema kila mtu hupokea kwa kadri ya kipawa cha Mungu kinachokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hebu niende nikamalizie. Lakini pamoja na hali hiyo, bado Mungu anaendelea kutuangalizia. Pamoja na hiyo neema. Hebu fungua mstari ule wa kwanza mpaka wa sita katika Warumi 6. Warumi 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha!
Hasha.
Sisi tuliofia dhambi
Sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tuliobatizwa katika mauti yake?
Aha. Tulibatizwa katika mauti yake.
Basi tukizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Tusitumikie dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioifia dhambi, ili hiyo neema iweze kutenda kazi. Haleluya, haleluya. Cha kwanza nimesema unahitaji imani katika vitu visivyoonekana. Amina, amina. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia ili hiyo neema iweze kutenda kazi, iweze kukuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine, jambo la pili Biblia inasema jitenge na uovu. Jitenge na uovu, usidumu katika dhambi. Haleluya, haleluya. Ili hiyo neema idhihirishe mambo makubwa ambayo hakika yake kwa macho yako usingeliamini kwamba hivi ni kweli haya yanatokea. Jitenge na dhambi, jitenge na uovu, mpendwa. Sikia, hakuna muujiza wa Mungu mzuri mkubwa utadhihirika kwa mtu kama yuko katika dhambi. Ni muujiza feki tu ambayo inaweza kaonekana kwa mtu alihali yuna dhambi, alihali ana uovu, yaani amejaa dhambi, lakini anasema Bwana ametenda, ameniletea hela, Bwana ametenda, alihali moyo wako umejaa uovu. Hiyo ni muujiza feki na sio ya Mungu hiyo. Hiyo ni feki na ni ya shetani. Amen. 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 Muujiza wa Bwana atakaoutenda ndani ya maisha ya mtu ni yule ambao mtu mwenyewe yeye binafsi amekubali kujitenga na uovu. Na ndio maana Yesu mara kwa mara alikuwa akisema, enenda zako usitende dhambi tena. Maana yake ni mara nyingi watu wanaingia katika magumu, katika mabaya, katika maovu, katika majaribio, katika mitihani, ni kwa sababu ya maovu yao. Kwa muujiza wa kwanza wa Mungu atautenda kwa mtu ni ule ambao mtu amekubali kwa imani. Haleluya, haleluya. Kwa imani amekubali kusema sitafanya dhambi, sitaki uovu tena, na hakika Bwana atamwezesha kufanya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakika ataweza kushinda dhambi. Lakini ukikaa na imani legelege kama mgonjwa si wa limonia si wa nini, yuko hoi hoi tu anaga. Nataka nikwambie hata kazani useme nitashinda dhambi, hutaishinda.
Hata uombe sema Bwana naomba muujiza, naomba nisaidie, naomba, hutatendewa. Hello. Nisikilize. Na kwa kukosa hiyo imani, na kwa kukosa kujitenga na uovu, watu ndio wameenda kutafuta miujiza feki ya kumwagiwa maji na kupiliziwa na vitambaa na kadhalika na kadhalika, kulishwa maudongo. Hii ni hasara kubwa. Haleluya. Jenga imani kwanza. Mwamini huyo ambaye anaweza kukutendea. Msikiza, kuna watu wanaamini waonyesha miujiza, yaani wanawaamini wanaoonyesha miujiza, lakini hawamwamini mtenda miujiza. Sina sikia hiyo. Waonyesha miujiza ni wana masingayongwe tu, hawatendi miujiza. Mtenda miujiza ni Yesu Kristo Bwana, na ili akutendee muujiza, cha kwanza ni imani. Haleluya. Cha pili, jitenge na uovu, jitenge na dhambi, ndipo Bwana anatenda muujiza kwako. Chochote kile unachokitaka, chochote unachokitaka Bwana atafanya, lakini sharti umejitenga na uovu, umejenga imani katika vitu visivyoonekana. Halo, haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefungua mlango wa kweli, muujiza wa kweli juu ya maisha yako. Acha hayo wanayoonyesha mtandaoni, wanaonyesha acha hayo. Eti Mungu alionekana mlangoni, halafu nikamwagia mafuta akaoza dakika hiyo hiyo. Hao ni waonyesha miujiza. Hakuna kitu cha namna hiyo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu, jitenge na uovu, jitenge na hasira, jitenge na manunguniko, jitenge na uchungu juu ya ndugu yako, jitenge nao. Hata kama wamekutendea mabaya, wewe kwa nini usimsamehe? Haleluya. Shida sana sasa hivi, yaani watu mpaka mtu anaacha na imani, anaweza kaacha na imani kabisa eti kwa sababu mtu fulani amemkosea. Hivi huyo mtu ndio ana mbingu huyo? Wewe ana mbingu huyo unayeona amekukosea huyo? Kwa nini usimsamehe tu ili upate mbingu yake, naye abaki na kosa lake? Mimi nasema mambo ya namna hiyo ni uchanga wa kiroho, hata kama na miaka 20 ndani ya wokovu. Bwana amenifanyia hivi, mimi sasa kanisani sikuji, sifanye hiki. Wewe. Ukue kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ujivike imani ya ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Jenga imani kwa Yesu Kristo. Halafu cha pili, acha uovu ili neema ya Mungu itende kazi kwako. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Usitende dhambi, usitende dhambi. Simama pale ulipo. Simama sasa kwa miguu yako. Nimemaliza. Nimemaliza. Ikiwa umesimama hivyo, jambo moja nataka ujitazame nafsi yako, ujipime nafsini mwako jinsi ulivyo na jinsi unavyoenenda katika imani. Je, unaamini vipi? Neno la Mungu limesema imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Ndipo tunaposimama katika imani hiyo. Wewe ndugu yangu unayenisikiliza, wewe ndugu yangu uliyeko hapa, imani yako imejengwa katika namna gani? Na je, umeishi katika hali gani? Umejitenga na uovu au unategemea neema?
Ni kweli neema ipo kwa ajili yako, lakini ili neema hii ifanye kazi, ili neema hii ikusaidie, ili neema hii ikuvushe, sharti Biblia inasema ni kujitenga na uovu. Ni kujitenga na uovu. Ni kujitenga na kila aina ya uovu. Ndipo hii neema itatenda kazi. Itakuvusha hata katika magumu. Itakuvusha hata katika hali yako ngumu unayoiona. Jitenge na uovu. Ambao uinamisha kichwa chako chini, usitazame mtu. Nataka uangalie nafsi yako wewe mwenyewe inasema nini juu ya hali yako ya maisha ya imani. Maana umesumbuka wakati mwingine bure, umehangaika, umehangaikia vitu, umepigania vitu wakati mwingine ambavyo hata sio vyenyewe. Umeacha mahali sahihi ambapo unaweza kupokea vitu vya Mungu. Umeacha mahali sahihi, umegeukia watu, umegeukia watumishi wa Mungu, umegeukia vitu vingine kabisa. Lakini kumbe umepoteza mwelekeo. Hebu jichunguze nafsi yako. Kwa kiwango gani umejikana na kuacha uovu? Kwa kiwango gani umeendelea kuwaza mabaya juu ya ndugu yako? Kwa kiwango gani umetekeleza kwa mdomo wako kutoa maneno pengine ni ya kashfa kwa ajili ya mtu mwingine? Hayo yamekuzuilia neema ya Mungu. Yamekuzuilia neema ya Mungu. Unahitaji msaada wa Bwana ili akutendee jambo fulani. Hebu inua mikono yako juu na uwe na sababu ya kumwambia Mungu jambo, kwa sababu tunahitaji kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu, kilichomsaidia ni imani. Bartimayo kipofu, kilichomsaidia ni imani. Pamoja na watu wengine kumzuia asiende kwa Yesu, lakini imani yake ilimwambia nenda, piga kelele, mwambie nisaidie. Ndio imani inayoleta kwako, ilete mguso kwa Bwana Yesu, kwamba una haja na huyu Yesu mtenda miujiza. Una haja kwa njia ya neema, kwa njia ya imani, una haja ya kumwona Bwana akitenda jambo juu ya maisha yako. Hebu ukasema mimi maneno haya, ukasema na mimi maneno haya, na baada ya hapo utaenda kuomba mwenyewe kwa maneno yako. Sema, ee Yesu, ee Yesu, niko hapa, nimesikia neno lako la ushindi linalotembea katika imani na kujitenga na uovu, ili neema yako iweze kufunuliwa kwangu. Ee Yesu, nimesikia, ninakuomba sasa, natubu kwako yote niliyoyatenda kwa kutokuamini na kwa kutenda katika uovu. Nimejifungia milango ya miujiza katika neema yako. Ee Yesu, naomba uniondoe katika kila aina ya vifungo vinavyonifunga katika dhambi, katika kutokuamini kwangu. Yesu, nitoe humo, nitoe humo, nitoe humo, nifanye upya maisha yangu, yafunguliwe kwenye vifungo vyote vya dhambi vinavyonizuia upesi nisiuone ukuu wa neema yako. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa katika yote wewe ndiye wa kunisaidia. Nisaidie Bwana katika mapungufu yangu. Hebu nenda mbele za Bwana, kamwite Yesu, kamwite Yesu akusaidie. Tamka neno kwa ajili yako mwenyewe, tamka neno kwa ajili ya imani yako, tamka neno, iwe imani iliyo thabiti, iwe imani yenye kutenda mambo makuu, iwe imani yenye kukufungua katika vifungo vyako. Tamka neno kwa imani, tamka neno, tamka neno kwa imani sasa, kwa kuwa umesema mbele za Bwana kwamba huhitaji tena kutembea katika uovu aina yoyote. Mwambie Yesu, nisaidie, nivushe katika mambo haya magumu ambayo kwa akili zangu siwezi.
Robo sibana. Baba, naomba neema yako nirehemu, nifanye upya sasa.